Mjeledi wa serikali sasa umeelekezwa kwa watu binafsi na mashirika yanayodaiwa kufadhili shughuli za ugaidi nchini na kutatiza juhudi za kusitisha kero hilo ambalo limesababisha vifo vya mamia katika msururu wa mashambulizi. Akaunti 86 za benki za watu binafsi na mashirika zimefungwa katika kile serikali inachosema ni jitihada mwafaka za kuukatiza uhai wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab kiuchumi. Watu walioangukiwa na shoka hili ni pamoja na Mohamed Kuno almaarufu Gamadhere, ambaye ni mshukiwa mkuu wa shambulizi la chuo kikuu cha Garissa Alhamisi iliyopita, ambalo hatima yake ilikuwa ni mauaji ya watu 148. Serikali imetoa zawadi ya shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayetoa habari zitakazosaidia kumtia mbaroni Gamadhere. Akaunti za benki za Sheikh Mohamed Umal, Sheikh Hassan Abdrahman Abdifata Abubakar Ali pia zimefungwa. Umal ni mhubiri maarufu wa dini ya Kiislamu. Eric Oganda, Maalim Abbas Guyo, Abdiwali Haji Sheikh na Mohamed Girad Abdullahi pia hawataweza kuzifikia fedha zilizo katika akaunti zao. Mjeledi sawa umewachapa Hassan Ibrahim Kasim, Alois Serafin Swei, Abdullahi Mohamed Salat na Maulid Halif. Ali Hassan Gure, Turan Adan Hirsi, Nyache Sike na Ibrahim Kobia almaarufu Kamukunji pia wamo kwenye orodha hiyo. Mashirika kadhaa yenye majina tajika pia yanadaiwa kufadhili shughuli za ugaidi nchini. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika lenye makao yake mjini Mombasa limejipata kwenye orodha hii, wakurugenzi wake wakikiri kuwa akaunti za benki zimefungwa.
Tunataka wale waliohusika waje watoe ushahidi na waeleze ni kwa nini wameweka shirika letu katika ratiba hii, kwa sababu tunavyoelewa, tunavyojua sisi, kazi yetu ni kazi ambayo tumeifanya kwa uwazi kabisa.
Shirika la Muslim Human Rights almaarufu Muhuri pia haliwezi kufikia fedha zake kwenye benki baada ya kudaiwa kufadhili shughuli za ugaidi nchini.
Lakini tushazungumza na mawakili na tunawapa siku mbili tatu, ikiwa hawakutujibu sisi tutashtaki the bank. Maanake hatujapata official communication kutoka kwa serikali kabisa, hatujapata, na hakuna mtu yote aliyetuambia au kutuchunguza jambo lolote mpaka sasa hakuna.
Mashirika mengine ambayo akaunti zake za benki zimepigwa marufuku ni Agency for Peace and Development, Legend Consulting Limited, Sky Forex Limited na hoteli maarufu ya Aimol Kamar mjini Garissa.
Of course, once these accounts have been frozen, there will now be an intensive investigations to see whether, in fact, these suspicious transactions that have been noted by the Financial Reporting Center are indeed to finance terrorism. Now, we hope that is an investigation that can be done quite quickly. And then from there, a decision will be made as to how to proceed going forward.
Akaunti za kampuni nne za mabasi yanayowasafirisha abiria kutoka Nairobi hadi kaunti za Mandera, Wajir na Garissa pia zimefungwa. Kampuni za eCoach, City to City, Sabrin na G-Coach zinadaiwa kuwafadhili magaidi kutekeleza mashambulizi humu nchini. Serikali inasema itazidi kuweka mikakati zaidi kulizamisha kundi la Al-Shabaab na shughuli zake kote nchini, haswa katika miji iliyoko katika mpaka wa Kenya na Somalia. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.